Creator of all, from your communion of love, your word went forth to create a symphony of life that sings your praise. By your holy wisdom, you made the earth to bring forth a diversity of creatures who praise you in their being. Day after day, they pour forth speech. Night after night, they reveal knowledge. You called human beings to till and keep your garden. You placed us into right relationships with each creature so that we could listen to their voices and learn how to safeguard the conditions of life. But we turn in on ourselves and away from our co-creatures. We close our ears to the counsel of our fellow creatures. We fail to listen to the cries of the poor and the needs of the most vulnerable. We silence the voices of those who hold the traditions that teach us to care for the earth. We close our ears to creative reconciling and sustaining words that cause us through the scriptures. We lament the loss of our fellow species and their habitats that will never speak again. We grieve the loss of human cultures, along with the lives and livelihoods that have been displaced or perished. Creation cries out as forests crackle, and animals alike flee the fires of injustice that we have lit by our unwillingness to listen. In this season of creation, we pray that you would call us to us from the burning bush with the sustaining fire of your Spirit. Breathe upon us, open our ears and move our hearts. Turn us from our inward gaze. Teach us to contemplate your creation and listen for the voice of each creature declaring your glory. For faith comes from hearing. Give us hearts to listen for the good news of your promise to renew the face of the earth. Enlighten us with the grace to follow the way of Christ as we learn to talk lightly upon this holy ground. Fill us with the hope to quench the fire of injustice, with the light of your healing love that sustains our common home. In the name of the one who came to proclaim good news to all creation, Jesus Christ. Amen.
Now we conclude our prayer again with Laudato Si.
Laudato Si, ogni Signore, Laudato Si, ogni Signore, Laudato Si, ogni Signore, Laudato Si, ogni Signore. Yes, we praise in all our creatures, Son, our brother, moon, our sister, in the stars and in the creatures, and fire, flowing water. Laudato Si, ogni Signore, Laudato Si, ogni Signore, Laudato Si, ogni Signore, Laudato Si, ogni Signore. Che ti
Shukuru Mungu na tufunge sasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asanteni sana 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 watoto wanafunzi wa St. Teresa Ukonga. Nyinyi ndio watu wa kwanza kuimba huu wimbo hapa Tanzania, na wimbo huu umesikika sasa duniani. Mwalimu wenu ni shahidi, alikuwa anaangalia kwenye YouTube mtandaoni, na wote ambao tumewapa linki wamewasikiliza, lakini bado recorded tutairusha na tutaendelea kurusha kiwezekana sehemu mbalimbali. Jioni mkifika nyumbani muangalie YouTube ya Jugo Media na YouTube ya Touch vile vile mtaiona. Mungu awabariki sana sana. Sina cha kulipa, ninaahidi sala zangu juu yenu. Wale ambao nimewaahidia walioshika bango hili, dada yule tumemwahidia atakuwa mwanasheria, na huyu kaka atakuwa pilot, na yule brother pale yeye ni daktari. Dada yangu pale yeye anasema anaipigania nchi, anakuwa raia namba 1, anapenda kulinda nchi yake, atakuwa brigedia. Mungu abariki sana haya. Na nyinyi wote nategemea wanasheria wazuri sana, wahasibu wazuri, na wahandisi wazuri, walimu wazuri, wauguzi wazuri, madaktari wazuri. Hiyo ndio dua yangu. Mkitunza mazingira, mkasikiliza sauti ya uumbaji, mkasikilize sauti ya paka nyumbani, ndege wanavyolia, kuku, wanyama pale nyumbani, sauti ya jirani yako, sauti ya mtoto mdogo, sauti ya mtu yoyote pale, sauti ya vitu vinavyopita, muweze kuona uumbaji na uzuri wa Mungu katika haya. Mungu awabariki sana. St. Teresa Pre and Primary School Ukonga. Asanteni sana.
Tunashukuru kwa muda wenu, tunashukuru kwa hiki mlichokifanya. Tunaahidi tutatunza mazingira, tutavitunza viumbe ambavyo Mungu ameviweka hapa duniani na hasa katika mazingira yetu ya St. Therese. Naamini watoto watatunza mazingira, watayaweka katika hali ya usafi, mazingira yao ya darasani, mazingira yao ya nje ya shule na huko nyumbani kwao. Walimu wapendwa na wafanyakazi wa St. Therese, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Coordinators wote, asanteni na Mungu awabariki nyote. Asante.